Ya, karibu sana kwenye my YouTube channel, na leo nimekuja kuongelea kitu kinaitwa MTF. So kwenye MTF hii ni multiple time frame analysis. Ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana, especially kama unafanya analysis kwa kutumia price action au Falcon strategy. So tutaenda kuangalia the way ambavyo unatakiwa kufanya. So nimeshafanya analysis hapa, nitakuwa na kuonyesha tu the way ambavyo unatakiwa kupita. I believe unajua kuchora trend lines, okay? Upper and lower, unajua kuchora support, resistance zones, demand na supply. So leo tutaenda kuangalia the way ambavyo unaweza ukaitumia hii technique ya multiple time frame analysis kuweza kuongeza probability ya wewe kuwa kwenye profit. Kwa mfano, multiple time frame always huwa inaanza na time frame kubwa. Unaweza ukaanza kwenye daily au ukaanza kwenye H4 kama wewe ni trader ambaye ulazi sana order, ulazi order zaidi ya wiki. Okay, kama unalaza order siku 3, siku 4, unaweza ukaanza kwenye daily, okay? So cha kwanza kabisa unatakiwa kwanza ujue the market structure ambayo imetengenezwa, okay? The market structure ambayo imetengenezwa kwenye time frame kubwa. Kwa mfano, market structure ambayo hapa imetengenezwa, this is rising channel. Na kama hii ni rising channel, unaweza ukaona ina multiple touches kwa juu kabisa. Trend line ya juu inakuwa like ina 1 2 1 2 3, like 4 touches, kwa maana ya kwamba those touches sio lazima exactly ziguse exactly, lakini unaweza ukaziona kabisa ni zinaonyesha kwamba direction was this one, okay. Na chini pia unaweza ukaona. Sasa baada ya kuwa umejua kwamba okay, kwenye hii it seems like hapa kuna some consolidation ambayo sio in such way. Ukizoom in hii utakuja kufahamu kwamba hii ni like consolidation na imetoka kwenye upande wa downtrend na sasa hivi inatengeneza a channel, kwa maana ya kwamba because channel ni continuous pattern, au unaweza ukaita flag pia. This is kama utajua upande wa kushoto what is happening, unaweza ukaita flag. So this is descending flag au falling flag, kwa maana ya kwamba what will happen, kutakuwa na breakout chini ya kuja chini, lakini uweze uka confirm direct, unatakiwa kufanya multiple time frame analysis. So how do you do it? Utaenda kwenye time frame ile nyingine ndogo inayofuata ambayo ni H1. H1 unaweza ukaona ndani ya hii channel ambayo uliiona kuna market structures zingine unatakiwa uzi identify. Sawa, patterns within patterns. Kwa mfano hapo utakuja ukutane na hii channel, this is the falling wedge. Okay, hii ni falling wedge. Falling wedge ambayo inasubiria breakout ya juu ili iweze kuendelea juu. Okay, lakini ukirudi kwenye H4 unaweza ukaona pia tunasubiria either kuwe na pullback, na hii candle ikishamaliza kutengenezwa, pengine hii candle iweze kuconfirm kwetu kwamba this trend, this direction of the market itaanza kwenda juu mpaka kwenye nini? Kwenye resistance zone hapo juu. Bila shaka unaweza ukaiona hiyo ya rangi ya kijivu kama una trade this at the single pattern, kwa maana ya kwamba this channel au this flag ambayo unaiona hapa, okay, kwamba because ilikuwa inaenda juu inafanya pullback, inaenda juu inafanya pullback, we believe kuna uwezekano hii pia ikafanya pullback na ikaenda juu au ikafanya breakout chini. So tunatakiwa kuconfirm sasa kwamba hii itafanya breakout au pullback. Confirmation ya kwanza utaijua kwa kufanya multiple time frame analysis. Unaweza ukaona here we have our falling wedge. Kwa hiyo wedge kama itavunjwa chini, that means tutasubiria retesting then we will sell. Kama itavunja juu, it means kwamba tutasubiria retesting then tutabuy katika hii time frame kubwa, kwa maana ya kwamba still tunatakiwa twende tena tukafanye another kind of confirmation. So this is the first confirmation ambayo utaipata sawa kwa breakout ya hii wedge au pullback. Okay. Then kwenye time frame ambayo ni 30 minutes ambayo pia unaweza ukafanya confirmation, unaweza ukaona kabisa kwamba there is the same wedge ambayo imetengenezwa lakini tayari imeshafanya pullback kwenye that resistance zone ambayo tumeichora, and therefore sasa hivi kuna uwezekano mkubwa ikaendelea chini to this direction. Sawa, ikaendelea mpaka hapo chini. Unaweza ukaona kwa chini kuna hii this line ambayo ilitengenezwa huku kwenye H4. Unaiona this one, the lower trend line. So inaonekana kwenye 30 minutes kwa chini kabisa, and therefore hii inaweza pia ikavunjwa.
Sawa, huku tunapoangalia kwenye 30 minutes, lakini tukienda kule tukaona like bado haijavunjwa, that means multiple time frame analysis pia inatusaidia kujua kwamba this is the fake breakout au fake pullback. Unaweza ukaona faida yake. So hapa tutasubiria, hata kama itavunjwa tutasubiri ije ivunje kwenye lower trend line ya hapa kwenye 30 minutes, na hapo ndo tunaweza tuka confirm that this is the breakout, kwamba inaendelea kwenda chini, tutasell. You understand? Lakini kama haitafanya hivyo tutasubiria irudi juu, na because this is coming for this is going up, kwa maana ya kwamba this is the uptrend. Kwa hiyo tunategemea kwamba what must happen hapo, unatafuta opportunities za buy, na kama ikifanya breakout hapa lazima iwe the really really breakout ambayo umeiconfirm kabisa kwamba this is breakout. The last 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 confirmation, unatakiwa kujua tools za Triple T ambazo zitakuidentify sasa kwamba kwa sasa hivi you have to buy or to sell. Kwa hiyo ndo the multiple time frame analysis plus other kind of confirmations, unakuja kujua sasa kwamba this time unatakiwa kubuy au kusell. Remember, haina maana ya kwamba pale unavyoingia tu kwenye chart yoyote at the same time utajua kwamba una buy una sell. Lazima mtu ambaye una moyo wa kusubiri, patience pays. So kama hauna uwezo wa kusubiri, that means forex pengine ni kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kwako. And therefore in forex one of the factor ni kwamba lazima mtu ambaye ni patient kwa kusubiria setup, kwamba ikwambie kitu ambacho unakifikiria kichwani, na kama italeta kitu ambacho wewe ulikuwa hujakipredict, don't trade, go to another pair. Okay? So that is it. Kwa wale ambao wanahitaji kitabu pia wanaweza wakani contact. Okay, nitaweka hapo chini my email, so you can contact me. Kitabu ni 50,000. Okay, so kama upo Dar unaweza ukani contact hapo, lakini kama pia upo mkoani unatumiwa plus transport fees. So that is the principle of modern forex, kitabu ambacho kina more than 250 pages, na moja ya kitu ambacho nimekuelezea hapa pia kipo kwenye kile kitabu. So this is MTF, multiple time frame analysis, wengine wanaita up down analysis. Thanks for listening.